Kwa 80% wamefanikiwa. Siwezi kusema 100 kwa sababu kuna baadhi pia ya wachezaji wamekuwa wanasajiliwa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo Dumbia tuliona haukuwa usajili mzuri, hauku click.
Beki la chani leo. Yeah.
This time tumeona Gift bado anajitafuta, Konkoni pia bado anajitafuta.
Yeah.
Kwa ni ngumu sana kuwapa 100%, lakini 80% wamefanikiwa pakubwa sana. Na inawezekana baadhi ya watu hawaamini kama Tanzania kuna project, lakini kinachoendelea Yanga kwangu mimi naona ni project, to be honest, kwa sababu ni project ambayo imeanza nadhani misimu mitatu iliyopita.
Ndio.
Engineer anaamua kuachana na kina nani huyu nani juu alikuwa nani yule beki full back wa kulia?
Juma Shabani
No, Mtanzania yule captain wa Yanga kipindi kile, amna.
wa kipindi gani? Kevin Ondani,
Kuna fullback wa kulia wa Yanga Juma Abduli.
Juma Abduli.
Wale wote wanaondoka, akina Kaseke wote wanaondoa, ndo wanakuja akina Mayele pale, akina Bangala, and then unaona tena msimu uliofuata mwingine unakuja akina Stephen Aziz Ki. Dirisha lililopita unaona akina Pacome, akina Max. This time around watakwenda labda kutafuta mshambuliaji mwingine, watamuongeza maybe midfielder mwingine, maybe fullback mwingine. Unaona kabisa yani wana progress, wanapiga hatua, wanapiga hatua. Kwangu mimi hiyo ni project. Miaka zaidi ya 20 hawajafika hatua ya makundi ya CAF Champions League, this time wamefika, wamekwenda finali kombe la shirikisho.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana. And then achana na hayo, unasikia rais wao anakwambia anataka kujenga uwanja. Kwa nini siwe project? Kwangu mimi naiona kabisa ni project imesimama, iko pale. Yaani wanapiga hatua, wanaendelea mbele. So scouting ya Yanga sina wasiwasi nayo, wanatafuta watu. Kuna watu ambao wanasajiliwa hawana majina, watu hawajui, lakini wanakuja kuwashangaza. Wako fit kweli kweli, wanapiga kazi, alafu wana umri mdogo. Nenda katazame kikosi cha Yanga sasa hivi, hao wachezaji wote wanaweza kukaa pamoja hata miaka 4 ijayo na wakiwa wanafanya vizuri. Ya utataja Max ana miaka 23, Pacome miaka 26, Aziz Ki sasa hivi amefikisha miaka 27, Dickson Job sio ana miaka 22 sasa hivi, Mwamnyeto miaka 27, Baka miaka 25, Yao Yao miaka 25. Nadhani nilomaliza tu age imesogea na kwenda kwenye 30 hivi, lakini nenda muangalie Kibabage.
Tayari washamletea Kibabage mbadala wake.
Kibabage I don't know sio ana miaka 21 sio 22. Clement Mzize ana miaka 20 sasa hivi. You see, hata Konkoni mwenyewe bado ni mdogo, si miaka 22. Kwa hiyo unatazama wachezaji wengi wanaosajiliwa Yanga age yao bado ni ndogo. Yaani ili group linaweza likakaa pamoja miaka 4 likiwa linafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wana project kwa sasa.